Mpango wa Mungu uko imara, hakuna awezaye kuubadili hata mtu mmoja. Tukiona habari za Farao, alijaribu kuzuia mpango wa Bwana kwa kuwaua watoto wadogo wote wa kiume, lakini hakufaulu, sababu Mungu alijitukuza katika maisha ya Musa na wana wa Israeli wakakombolewa kutoka Misri. Hata habari za Herode, Herode naye alijaribu, alijaribu, alijaribu kuzuia mpango wa Bwana, akaua watoto wachanga wa kiume, lakini hakuweza kumuua Bwana Yesu, na sisi tumepata wokovu. Hata habari za Hamani, Hamani alijaribu kuteketeza wana wa Israeli, alijaribu kuwateketeza kabisa, lakini hakuweza, mwisho wake akakwama. Na mifano mingi sana, iko mingi sana katika Israeli. Hata Goliati alijaribu, alijaribu, lakini mwisho wake ulikuwa nini? Habari za Sisera ni habari nyingi sana, ni nyingi sana. Mungu atusaidie. Mpango wa Mungu uko imara. Inatubidi kutii sauti ya Bwana ili tusiangamie. Tafadhali rais wetu, heshima kwenu. Bwana anajua yote mnayoyafanya ili kusema kutafuta amani. Anaona yote mnayoyafanya ili kusema kutafuta amani, lakini anasema ya kuwa hizo njia zote mnazozitafuta haziwezi zikaleta amani, hazitaleta amani. Amani itatoka wakati munanyenyekea, wakati munashuka na kusema hiyo vita, wale ambao wanapigana waache ile nomination ya komine ya Minembwe tunaitoa, mambo yarudie kama vile mbele, na kuendelea zaidi kupanda upendo na kujishughulisha na hali ya maraia, kujua haja za maraia, kujishughulisha zaidi na maraia. Muna uwezo, muna nguvu ya kumaliza hiyo vita. Na kama hamutakubali, jueni ya kuwa damu hizo ziko zinamwangika zitakuwa juu ya vichwa vyenu. Mungu atusaidie sana na Mungu atuwezeshe sana. Basi nikaendelea kusikia sauti ya Mungu, kutafuta uso wa Mungu, kuendelea kumtafuta kabisa katika mafungo na maombi, nikimsihi juu ya taifa yetu. Basi Bwana akaniambia tena zaidi, mimi sikukupitisha katika jangwa ili unyamaze. Mimi sikukuambia mambo mengi, sikukufunulia mengi ili ukae kimya. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Basi nikashangaa sana, nikashangaa sana. Na hapo nikakumbuka yale ambayo Bwana alinionyesha katika miaka iliyopita. Mbele niendelee wapendwa, nitaimba wimbo kidogo katika lugha ya Kinyarwanda. Sijui vizuri lakini nasikia niimbe. Yewe yewe yumva imirindi y'Uwiteka arakushaka. Yewe yewe yumva imirindi y'Uwiteka uri hehe? Uri hehe mwana w'umuntu? Urahamagarwa uwakuremye arakushaka, garuka mu rugo. Yumva imirindi y'Uwiteka arakushaka. Yewe yewe yumva imirindi y'Uwiteka arakushaka. Haleluya. Bwana anakutafuta. Bwana ana haja yako. Bwana anatangaza amani. Tafadhali wapendwa mnaonisikiliza, Bwana anataka umoja. Mungu atusaidie sana. Bwana aliponikumbusha mambo yaliyopita, sisi tumetokea Kongo na tunaishi hapa Belgique. Miaka iliyopita tukaenda nchini Rwanda kwa sababu ya kazi.
Tulikaribishwa vizuri sana sana, tukaishi vizuri sana sana. Mimi nikakuwa na mshangao wa ajabu, sababu mambo nilikuwa nikiwazia siyo yale niliona. Mimi binafsi nilishangaa sana, mambo nilikuwa nikiwazia Wanyarwanda sio yale niliona. Mimi nilifurahi, mimi nilipendezwa, mimi nilibarikiwa sana. Nilitumika kazi ya Bwana huko katika distrikti ya Musanze, katika Zion Temple, na tuliona uweza wa Mungu, tuliona nguvu za Mungu. Hata watu wa distrikti ya Musanze wa moja wako mashahidi, waliona jinsi Roho Mtakatifu alivyonishukia na kunitumia kabisa kiwango cha juu katika mafungo na maombi. Nilikuwa nikimtafuta Bwana sana sana. Hata mchungaji wetu, mshumba wetu pale akasema eti Mama Mitamba, iko sawa, mara hiyo mbinguni utaingia na miguu. Nikamwambia mchungaji, nikijua hata hiyo njia ya miguu nitamtafuta Bwana mpaka niingie. Ilikuwa ajabu sana. Hata mama pastor akanipatiaka naye unabii wa mkubwa sana pale. Baraka za mingi nilizipata katika nchi ya Rwanda. Tulipataka magumu moja, mtoto wetu akazaliwa pale ku hospitali ya Roi Faisal na akafa pale, tukamuzika katika makaburi ya pale Kigali. Souvenir ziko nyingi sana, na shukuru sana kweli Wanyarwanda kwa ukarimu wao, kwa yale waliotuonesha katika nchi yao. Imana bahe migisha pe murakoze cyane. Basi kwa machache niko nasema kidogo, katika mwaka wa 2011 kwa mwisho mimi nikaamua kurudi Belgiki, nikakuja huku. Katika mwaka wa 2012 nikapewa tena mission ya kwenda kuhubiri Injili Rwanda, Congo. Mwaka wa 2013 pia nikapewa ile mission. Na mbele ya kuenda katika ule mwaka wa 2013, sikiliza umpendwa, na kusihi nisikilize tafadhali. Bwana akanifunulia mambo, akaniambia wende uwaambie Wanyarwanda, wende uwaambie Wanyarwanda hili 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 hili. Nikashangaa, nikashituka, nikamwambia Bwana ninaogopa, ninaogopa kabisa nianze enda kusema ujumbe kama huu Rwanda. Nikamwonyesha mambo mengi, nikamwambia Bwana naogopa. Bwana akaniambia usiogope. Akanipa andiko lililo katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 26 mpaka 28. Neno linasema hivi: basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana aliponipatia maneno haya nikajitia moyo, lakini ndani yangu mlikuwa tu woga. Nasema nitaanza namna gani? Nitasema nini e Mungu? Kisha ingine neno ikanijia katika kitabu cha Yeremia sura 1 mstari wa 10. Neno linasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kungoa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kubomoa, kuharibu, kuangamiza, lakini ni kujenga na kupanda. Nikasema Bwana, basi unitangulie, sababu najua kazi yako sio rahisi. Wamoja wanaweza wakasikiliza vibaya, wamoja wanaweza wakavunjika moyo, wamoja wanaweza wakafanya mambo makuu tena ya ajabu, tena ya huzuni, tena mambo mabaya. Lakini walio na masikio ya kusikia wanaweza wakajua ya kuwa jambo hili, tendo hili ni la kujenga.
Basi nikamwambia Bwana, unisaidie, uniongoze. Kwa kweli nikaenda, tulikuwa na kitera nne wala mkutano wa siku za kutosha. Nikatoa ujumbe hapo ambayo iko inafanana na neno lililo katika kitabu cha Zaburi sura ya 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Nikasikia, nikaona picha ya kuonesha ya kuwa eti Mungu ndiye aliumba mbingu, akaumba na nchi na vyote vilivyomo, akapendezwa kutia ile makontina yote ikakua, ikampendeza Mungu kabisa, hizo kontina zikue, hizo kona zikue. Na katika Afrika yetu akatia nchi mbalimbali, na hapo akatia Rwanda, akatia na Kongo, akatutia majirani kabisa. Ikampendeza hivyo, na ikampendeza Mungu kama Wakongomani waishi katika Kongo na Wanyarwanda waishi katika Rwanda. Hiyo kabisa inampendeza Mungu. Lakini ikiwa Mkongomani atafurahia kwenda kuishi Rwanda, aende na aishi na amani. Kama Mnyarwanda atafurahia kuishi Kongo, aende aishi na amani. Lakini hapana vita, hapana mapigano, wala Kongo haitakuwa Rwanda, wala Rwanda tuseme iwe katika Kongo. Hile jambo haliwezi likakuwa, haliwezi likafanyika, haliwezi likakuwa. Hata extrait ndogo, mahubiri ndogo niliyohubiri siku hiyo, zimoja ziko kwenye YouTube. Hata kama vyote haviko ndani, lakini vimoja viko kwenye YouTube. Mungu akanitia yale maneno ya kusema tuishi pamoja kwa umoja, tuko majirani, hatuwezi tukabaguana, tuko majirani, tupende tusipopenda, ni vile haiwezi vikabadilika. Basi akatuonesha tujiunge mkono pamoja, tukajiunga mikono pamoja gisi alivyotuongoza. Ndani yetu tukatiwa wimbo ya Combattons pour l'unité, tupiganie umoja, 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 umoja. Basi jambo hilo tulilifanya hapo Rwanda, tukalifanya na katika nchi ya Kongo, na Bwana akafurahi sana. Basi tulipomaliza hayo, kuna mtu mmoja alikuja kuniambia hapo eti mama, nimebarikiwa sana, mahubiri ambayo umefundisha yamenigusa sana. Nikamwambia sio mimi, ni Mungu, ni Mungu anataka hivyo, ni Mungu anataka hivyo. Basi tukaendelea mawasiliano, nilikuwa nikitoka Belgique naenda Rwanda, naenda Kongo, kwa muda fulani Mungu akasaidia mambo yakaendelea hivyo, tukaendelea na ile mawasiliano. Ndio kwa siku hizi sasa, kwa siku hizi Bwana ananifunulia na ananiambia yale yote niliyokupitisha, unajua ni kwa nini? Kwa nini ulienda Rwanda? Kwa nini mtoto wako alikufa hapo na akazikwa, na wakati mlipoenda kutafuta kaburi ya mtoto hamkuiona, mlikutana vimekwisha kuchangana kuchangana kuchangana. Kwa nini kwenye kanisa ya Zion Temple? Kwa nini? Akanifunulia mambo mengi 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 mengi.